Asanteni sana. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa siku hii ya leo, wauguzi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa ajili ya kusherehekea mambo mazuri ya kiuguzi ambayo tumeyatenda kwa mwaka mzima na kuyatathmini kwa lengo la kumuenzi muasisi wa uuguzi Bi Florence Nightingale. Niliona niwaiwai kuongea kabla mgeni rasmi, maana anaweza asinipe nafasi. Maana mlishangaa nakuja mgeni rasmi, ghafla nimekuja mimi. Mimi sio mgeni rasmi. Mimi ni mgeni mwalikwa. Lakini nimefurahi sana kuwa pamoja na nyie kwa sababu wengi tumefanya kazi pamoja na tuliweza kufanya kazi iliyokuwa nzuri, tukiangalia, tukizingatia maadili ya uuguzi, lakini pia tukizingatia maadili ya utumishi wa umma. Niwashukuru sana, niwapongeze sana wauguzi wenzangu, lakini niendelee kuwatia moyo. Najua kuna changamoto nyingi, bado tuna upungufu wa wauguzi, lakini serikali yetu imeendelea kuajiri wauguzi kila mwaka. Nyie ni mashahidi. Kwa mwaka jana tu serikali iliajiri takribani wauguzi 4,500. Hii ni idadi kubwa kuwahi kutokea, na bado pia serikali itaendelea kuajiri. Kwa hiyo ni wasihi sana tuendelee kuwa wavumilivu katika kutoa huduma, lakini pia katika kusimamia maadili ya taaluma yetu. Na huduma hii tunaitoaje? Lazima tuzingatie utu, upendo, heshima, lakini na mawasiliano madhubuti baina yetu sisi wauguzi na wagonjwa. Sisi ndo tunaokaa na wagonjwa saa 24 siku 7 kwa wiki, lakini tunatoa huduma kwa 80% ya wataalamu wote wa afya.
Wauguzi safi. Haya, tuongee kidogo kwa slogan yetu ile, wauguzi. Asante jamani, nimeona angalau nitumie dakika moja ya kuwasalimia. Nadhani baadhi yenu tumeshaanza kuwa tunaonana huko vituoni nikipita, lakini baadhi yenu inawezekana bado hatujawahi kukutana, maana mpaka sasa bado sijamaliza vituo vyote. Mnafahamu kwamba Dar es Salaam ina vituo zaidi ya 1438. Basi nikasema kabla mgeni rasmi hajaja, nitumie fursa hii kujitambulisha kwenu. Kwa jina naitwa Dr. Mohamed Musa Mang'una, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hafla hii ya leo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wauguzi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, mkiwa munaliwakilisha jeshi kubwa la wauguzi katika nchi yetu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema mkurugenzi wetu wa huduma za uuguzi Tanzania, ni kwamba jeshi hili unaoliona hapa mbele yetu linachukua karibu 80% ya watumishi wote katika sekta. Lakini si hivyo tu, ukiangalia mlolongo mzima ambao mgonjwa anapitia katika swala zima la matibabu, basi utakuta kwamba zaidi ya 75% anakuwa chini ya uangalizi wa hawa wauguzi wetu. Hii inamaanisha kwamba ni kazi kubwa sana wanaifanya katika sekta ya afya. Kutokana na swala la uhaba wa watumishi katika sekta, huwa tunalazimika kuwa na kitu kinaitwa task sharing. Katika swala la task sharing, kada ambayo inatubeba sana sana ni kada hii ya uuguzi. Tujipigie makofi jamani. Kwa hiyo kwetu sisi kama sekta hii ni kada muhimu sana, tunaithamini sana na kwa kweli inatubeba sana katika utoaji wa huduma za afya.
Ya afya. Tujipigie makofi mengi sana.
Kwa hiyo sekta yenu ni sekta ya muhimu sana, na kwa kweli sisi tunajivunia, na mimi mkuu wa wilaya ya Kinondoni najivunia kweli kweli, kwa sababu sasa hivi na mwaka mmoja na miezi 4 hivi tangu Mheshimiwa Rais ilipompendeza kunileta hapa na kuendelea kuniamini kuwa katika wilaya hii ya Kinondoni. Kwa kweli muuguzi mkuu wa manispaa na muuguzi mkuu wa mkoa na mkurugenzi hapo wa huduma za uuguzi na ukunga huko hapa. Katika kipindi hiki cha miezi 16 hivi nipo kwenye wilaya hii ya Kinondoni, nafurahia huduma za uuguzi. Mimi ni wale wa madc, wa DC wafuatiliaji, wasikilizaji, madc watendaji wale. Yaani kama ningesikiliza kwenye kituo cha afya, kwenye zahanati, kwenye hospitali kuna shida zile zozote zile zinazohusu wauguzi, pengine lugha chafu, huduma iliyokuwa ya hovyo na nini, ningishatokea na hata hapa ningeyazungumza. Lakini seme kwa kweli kabisa, hapa sina baya nililolisikia katika kipindi hiki cha mwaka mmoja na miezi 4 kwenye sekta hii ya wauguzi. Kwa hiyo ninawashukuru sana na kuwapongeza sana kwa jinsi ambavyo mnatenda kazi. Sisi wengine tunatembeaga kwenye hizi vituo vyetu vya afya na hospitali mchana, usiku, wakati mwingine tunashtukiza asubuhi asubuhi kabisa. Lakini washukuru na kuwapongeza sana kwa jinsi ambavyo mnatoa huduma, na hii ni taswira kwa mkoa wetu, kwa sababu tunashiriki kwenye vikao ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa yeye ndio mwenyekiti. Kwa hiyo kama ingekuwa pale Kigamboni, ingekuwa Temeke, ingekuwa Ilala, ingekuwa Ubungo, tungeasikia tu. Kwa hiyo tuwapunguze sana wauguzi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa jinsi ambavyo mnajitoa kuhudumia wagonjwa kwenye maeneo yenu mbalimbali. Hongereni sana. Kwa hiyo nimeendelea kuona sifa nzuri kama ambavyo tumefundishwa, kazi nzuri, upendo, maadili, jitihada. Tumeendelea kuziona hizi zikifanywa na wahudumu na wauguzi na wakunga kwenye sekta ya afya. Na mimi nitumie nafasi hii, tusibweteke hata kidogo. Asitokee hata mmoja kati yetu sisi wote wauguzi akaenda sasa tukaingia kwenye ile biashara ya samaki mmoja akioza wote wameoza. Hapana, isije ikawa hivyo. Kila mmoja asimame, ajitambue kwamba ana nafasi kubwa na mchango mkubwa kwenye utoaji wa huduma ya afya, kama ambavyo tumeambua idadi ya watumishi, muda ambao mgonjwa anakuwa na wataalamu wa afya, muda mwingi anakuwa naye muuguzi. Kwa hiyo asitokee hata mmoja akaleta doa kwenye sekta hii ya uuguzi na chama chenu cha TANA hata kidogo. Asitokee mmoja akawa na lugha chafu, asitokee mmoja akawa anachukua hongo au rushwa, asitokee mmoja akafanya kitu chochote kile kitakachotia doa na sifa nzuri za wauguzi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba na kuwasihi sana, na nashukuru mna uongozi mzuri sana. Mna muuguzi mkuu wa mkoa yuko vizuri, muuguzi wetu sisi wa manispaa hapa mkuu na timu yote wako vizuri, lakini wauguzi wakuu wa kwenye hospitali mbalimbali wako vizuri. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Kwa hivyo tuendelee kusimamia maadili ya uuguzi, tusimame na tusimame kama watumishi, kama kioo kwenye sekta hii ya afya, kwa sababu tuna mchango mkubwa, tuna kitu kikubwa cha kuhakikisha tunaendelea kuokoa maisha ya Watanzania, kama ambavyo serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa, kipenzi chetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuhakikisha sekta ya afya inaboreka siku hadi siku. Hapa imezungumzwa na wenyewe mtaungana na mimi, Kwamba Mheshimiwa Rais kwa kweli huyu wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuitupia jicho sana sekta ya afya sana, tumpigie makofi mengi sana. Tumeambiwa hapa kwa mkoa una health facility 2000 hivi na kitu na mganga mkuu wa mkoa. Kwenye wilaya ya Kinondoni mpaka mwezi wa tatu tuna vituo vya utoaji wa huduma za afya vilikuwa 394 na sasa hivi tunaendelea kujenga vingine na vingine. Kwa mfano tuna hapa maeneo ya Kinondoni tuna IPD mzuri kabisa ya kisasa inajengwa pale, ambayo tangu tumepata uhuru hatujawahi kuwa nayo, lakini Mheshimiwa Rais ameleta shilingi bilioni 1 na milioni 600 ya ujenzi wa hichi kituo. Hivyo tutaenda kutengeneza ajira za manesi zaidi ya 20 kwenye kupitia kile kituo pale. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumeona Rais ameendelea kuleta mchango mkubwa kwenye sekta ya afya, kama ambavyo tumesikiliza hapa habari ya ajira mwaka jana ajira 4500 za manesi, na tuna imani mwaka huu na mwakani Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyokuwa na huruma na upendo kwa Watanzania na hasa kwenye utoaji wa huduma bora za afya, ajira nyingine nyingi zitakuja kutengenezwa na watumishi wengi wa sekta ya afya watakuja kuajiriwa. Kwa hivyo pamoja na changamoto hizi, tusirudi nyuma, tusikate tamaa, tuendelee kusimama kwenye maadili, tuendelee kusimama kwenye professional ya nursing, ili tuendelee kuweka jina mzuri la manesi katika wilaya ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla wake. Wakati huo serikali ikiendelea kutatua zile changamoto mbalimbali ambazo tuko nazo, ziwe za watumishi, ziwe za vifaa, ziwe za miundombinu. Serikali hii itaendelea kutatua, na sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kwenye ngazi zetu hizi tutaendelea kushirikiana na manesi na wakunga na tasnia mzima ya afya, kwa sababu ni wajibu wetu. Na sisi kama wilaya na mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameniambia anawahakikishia ushirikiano wa 100% wakati wote ule. Naomba tumpigie makofi mengi sana mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo tuko pamoja, serikali hii ya Mama Samia, serikali hii ya mkoa, serikali ya wizara yetu ya TAMISEMI, serikali hii ya wizara ya afya, sisi kwenye wilaya huko tuko pamoja na wauguzi kwenye changamoto mbalimbali. Inawezekana tusizimalize changamoto ndani ya muda mfupi, siku moja au siku mbili, kwa sababu kuondoa changamoto sio kitu rahisi sana. Inahitaji fedha, inahitaji miundombinu ambayo ujenzi wake unaweza ukachukua muda mrefu. Kwa hivyo pamoja na changamoto hizi, mimi niwaombe na kuwasihi sana wauguzi, tuendelee kujenga sifa mzuri ya tasnia yetu ya nursing, ya uuguzi, ili Watanzania waendelee kufurahia huduma mzuri ambayo tuko nayo. Na uuguzi ni wito, na wengi hapa nimeona mna wito kweli kweli kwenye sekta hiyo. Naomba mjipigie makofi mengi sana wauguzi wote. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, milango iko wazi panapokuwa na changamoto yoyote hili na nyingine nimezisikiliza hapo, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha zile tunazoweza kuzitatua tutazitatua kwa wakati, ili basi mazingira ya kazi mnayofanya ya wito ya kuwahudumia wagonjwa muendelee kuifurahia na muende kuifanya vizuri kwa afya zenu na kwa usalama wa sisi sote kabisa. Naomba tujipigie makofi sana. Wewe yuko hapa mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni, lakini tunashukuru pia yuko na mganga wetu mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Changamoto ambazo mmezizungumza sisi tumezipokea, zile ambazo tunatakiwa tuzifanyie kazi tutahakikisha tuzifanyie kazi kwa haraka. Stahiki zenu mmesikiliza hapo, kuna maombi na ushauri ambao umetolewa kupitia risala, tumeupokea na tuhakikishie tutaenda tuufanyie kazi kupitia mamlaka ambazo ziko juu yenu, kama ni wakurugenzi wetu wa halmashauri, kama hospitali yetu ya taifa ile ya Muhimbili, kama ni Ocean Road Na hospitali zingine hizi tunayachukua, tutashirikiana tuone namna ambavyo tunatatua hizo changamoto. Niombe pia tuendelee kutafuta makaratasi, tuendelee kuitafuta elimu. Ukiwa wewe una diploma, endelea kutafuta. Ukiwa wewe una masters, tafuta PhD. Tunatamani siku yake tuone wauguzi tumekusanyika kama hapa hivi, tunapata PhD 5 6 hivi, na haya yote yanawezekana. Na hiyo inawezekana. Wauguzi oe! Mama Samia oe! Kwa hiyo tuendelee kusimama pamoja, tuhakikishe kwamba changamoto tunaendelea kuzitatua na tasnia yetu hii ya uuguzi inaendelea kuwa bora zaidi na zaidi, kwa kukemeana sisi wenyewe, kwa kujengeana uwezo sisi wenyewe, kwa kuboreshana sisi wenyewe, na tuendelee kushirikiana na serikali ili Mtanzania aendelee kufurahia huduma bora ya uuguzi atakapokuwa kwenye vituo mbalimbali vya huduma za afya.
Sitafanya vitendo vyovyote.